Drink water, you drink oil, you walk with handkerchief, you walk with a wristband until you get old.
Utakunywa maji, utakunywa mafuta mpaka utakapozeeka.
You will put those wristband until here.
Unaziweka zile mpaka hapa,
Anointing wristband, my dear, and they die poor.
mpendwa, na utakufa maskini.
I want to tell you one thing.
Nataka kuambia kitu kimoja, kuna kitu tunaita uhusiano, mahusiano ya kiroho kati ya mtu na Mungu.
There is something we call the intimacy, the spiritual relationship between a man and God. That life is standing all the time.
Hayo maisha yanasimama muda wote, hata ukiacha saa ya upako,
Even if you left the anointing wash, you left. The anointing, I mean ring, you live here.
hata pete ya upako ukiacha, hata mavazi ya upako ukiacha pale, hata handkerchief ya upako ukiacha pale, hata maji ya upako ukiacha nyumbani, hata mafuta ya upako ukisahau nyumbani.
The anointing garment, you live there. Even the anointing handkerchief, you live there. The anointing water, you forget home. The anointing oil, you forget home. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Something we keep remaining faithful in you.
Kuna kitu kinabakia kwako, uaminifu ndani yako.
That we call the intimacy between you and God.
Hiyo ndo tunaita mahusiano kati yako wewe na Mungu.
You will walk faithfully because the Bible is telling us it's all about your spirit first.
Utatembea kwa uaminifu. Biblia inatuambia ni swala la roho yako kwanza.
Jesus Christ loves you.